Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. And if you know that this is your first time to come across my videos, kindly I beg you consider subscribing. Usinipite tu hivyo. Click the subscription button na ndio tuweze kuendelea na Mungu akubariki wakati una subscribe. And so now guys, today I am here, ama saizi niko hapa. Kitu ya kwanza nataka kuonya mtu anaitwa Senior Dave, sababu Senior Dave tumejaribu kukuongelesha kwa video, tumejaribu kumuongelesha kwa comment section, lakini kama Senior Dave tumejaribu kukuongelesha na mbinu zote, tumekucomment kwa comment section, tumekuongelesha na videos, but still ako katapia utaki kuacha. Na what naweza nikakwambia Senior Dave is that uko na maadui wengi sana. Usione watu wanakuchekesha ukafikiria ndivyo unapendwa. Usione watu wanakusmailisha ukafikiria hiyo smile inamaanisha love. Sio wote ambao wanakupenda, sio wote ambao wanaokutakia mazuri. Na saizi Senior Dave, hata kama utaingia kwa mtu ama utapatana na mtu, yule mtu atake ni kama anataka kukuonyesha that hakujui. Saizi Senior Dave unajulikana kila mahali. And so mimi naweza nikakwambia chunga sana na kukula, kwenda ukikula kula kwa mtu. Chunga sana hata na kuomba maji. From the word go, kutoka wakati mlikuwa mnafuatilia watoto wa Tom, kuna place ulienda ukaomba maji na yule msichana mkafurugana naye akafanya ni kama anajificha, hakuwa anataka kuwapea maji. But Senior Dave uliinsist na ukapewa maji. Leave alone that. Wakati umekuwa ukifuatilia kesi ya Grace, tunakumbuka ukienda kwa Mama Grace na ukaanza kuambia Mama Grace venye uko njaa, na tukaona pale mkisaviwa maembe na ukakula ile maembe ukiwa wa kwanza, which does not portray a good picture. It does not portray a good picture kwa mtu kama wewe kwenda ukiambia client ama kwenda ukiambia watu venye uko njaa. Tabia kama hiyo Senior Dave, tafadhali, hata kama itawahi fika usikie uko njaa kabisa, vumilia, sababu si ati uko pale the whole day, si ati uko pale masaa mingi, uko pale kwa muda tu kidogo na uweze kutoka katika ile nyumba. Sasa angalia huyu mama. Huyu mama anakuja na watrick, anawaendea juice, lakini amekuja na juice, hajakuja na juice. Huyo mama ameendea ndawa, akakuja tu vizuri na hiyo ndawa, akachukua maji yenu akifikiria aonekani, hata sijui akili yake ilikuwa wapi, sababu sijui kwani hakuwa anafikiria kuna kamera ama ni nini ama alikuwa anafikiria nini, sijaelewa. Lakini wakati huo mama amewaona tu direct, Binye anasema amesense kuna kitu mnajua ama mnafuatilia, amesense sababu labda anawajua, labda amewajua, lakini wakati amefika pale amejifanya hawajui. Angalia, anaendea juice, anakuja kuwawekea ndawa. Wakati amewaona tu hivi, ameona pesa. Sababu unasikia akisema wanatumianga hii ndawa, wanaekea watu, watu wanalala, anawapora, bwanake anawapora, wanarudi wanamaliza wale watu, wanakatakata viungo za mwili, wanaenda kuuza Nigeria. So wakati huyu mtu amewaona, kitu ya kwanza kwa maidi yake imefikiria kuwapora. So huyu mama hata akiwawekea hii ndawa alikuwa anafikiria hamtamuona, so alikuwa anaweka ndawa mlale ndio aweze kuwapora. Lakini pia yeye ni mjinga, sababu kuna yule cameraman ako sure angeweza kuwapora cameraman akiwa pale. Watu wengi tunalaumu cameraman aongeangi, maybe it is a rule. Hatujui alipewa rule gani kwa ofisi ya Senior Dave, na hii ni kazi pia, ni lazima aheshimu kazi yake, but vitu zingine zikifanyika kunafaa kukuwe na signs zenye mnaweza kunotify yule mwingine that something has happened, although ni kama alikuwa ametumwa kidogo. So Senior Dave, kuwa makini sana na kwenda ukikula kula. Hata wenye unaenda na wao, acheni kuomba hadi maji. Hiyo gari yenu ni gari kubwa, hata mkitaka kubeba mtungi ya maji, bebeni mtungi ya maji. Nunua chupa ya kubeba maji. Kama unaona kununua maji kila mara ni ngumu, nunua chupa ya kubeba maji. Ukienda unaweka maji kwa ile chupa, unabeba maji yako. Acha isikuwe ni burden kwako, acha ikuwe ni njia moja ya kusefu maisha yako.
Sababu saizi kama mngekuwa mumeona hii maji mngekunywa, mngelala, na after kulala mngeporwa, mrudi muuawe na ulimi iende, sababu hapo tumesikia wanauzanga ulimi, wanauza pati za mwili za watu. So kuweni makini sana wakati mnaenda kuingia kwa manyumba za client, wakati mnaenda kuingia mnafuatilia magaidi, amfuatilii watu wenye mnapea loan, amfuatilii watu wenye mnatafuta watu wa kazi, amfuatilii watu wenye wako na shida, mnaenda kusaidia, mnaenda kutoa magaidi, mnaenda kudeal na magaidi. So huyu mtu kuwaona hivyo na kuona venye mumekula, amejua hii ni pesa. So tafadhali Senior Dave, kuweni makini sana, usiongozwe na tumbo kwa hii kazi. Uko na maadui, umezingirwa na maadui kwa kila kona, popote uendapo kuna maadui wako. So kuwa makini sana, hata kama Mungu anakupigania, hata kama Mungu anakuprotect, jiprotect kwanza. Fight for yourself, protect yourself before God coming to protect you. Sababu kazi yako, yes, sisi tunaipenda tukiiona, wenye tunajua hata tukisanitiziwa hatuna mambo mingi, hatuna umbaya tunaweza shikwa nayo, we are happy kwa kazi yako. Lakini hata kama tuko happy, pia wewe kuwa makini sana. I think leo umesoma, I think leo umejionea. So Senior Dave, kuwa makini sana. Huyu mama amechukua maji vizuri sana, akaificha nyuma na akaweka dawa. Na pia hawa watu wamefungiwa kule, wale si washirika, wale ni wale waliweza kuwekewa ile maji wakatupa fahamu, wakachukuliwa, wako ready kufanyiwa hiyo maneno ulimi iende. So pia wale watu jaribuni kuwaokoa, okoa hiyo mioyo, sababu tunajua wewe ni mtu umetumwa tu na Mungu, na tunasemanga in every mission before kikuje kukamilika chenye ulikuwa unaenda kufanya pale, before huyo mtoto wakuje kupatikana, ni lazima utapatana na mioyo mbili tatu yenye utaweza kuokoa. For me, I used to believe that Senior Dave akishikilia mission fulani, ile mission hajaenda kuokoa mtu mmoja, anakuanga ameenda akiokoa watu kwa ile barabara, kwa ile barabara, kwa ile barabara, mpaka wakati ataweza kufikia mwenye alikuwa anaendea. So anakuanga ametumwa aende akiokoa watu. So okoa wale watu, na tuna hope everything will be good. Tuna hope hata huyo mtoto wa Brian ataweza kupatikana. Njage, unafanya kazi mzuri sana tena zaidi. Njage, you have all the techniques. Njage, you have all the knowledge. Pia wewe unajua kudanganyilia mwanamke, sauti uko nayo. Unajua kudeal na mtu, lakini njia zako za kudeal na mtu ni so tough, ziko so tough. Mwenye anazingoja ajue anangoja to face it the tough way. So tunawapenda sana tena zaidi. Mungu awapiganie, awazingire na awatende mema. Bye guys, I love you so much. You continue subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi guys, acheni tufikishe 2000. Sasa naona tumefikisha 18. So tufikisheni 2000 tutoke hapo. At least tuanze kuimba wimbo ingine ama aji watu wangu. Nawapenda sana tena zaidi. Bye, let us meet to the next video. Bye.